Yes guys, the boy was from Qatar. This boy was from Qatar, Doha, Qatar that is. Alikuwa ni Mkenya, usio? Huyu alikuwa ni kijana Mkenya na yuko Qatar anafanya kazi ya security. So ili kufanya kazi kwa security alikuwa anafanya kama the place inaitwa park, yani ni place ambayo watu wanakuja wanapumzika pumzika, watu wanakuja, yani watu tofauti tofauti wanaenda pale, wanaenda kama kupumzika park. Nafikiri wengine mnazijua hizi. Sana sana zinatengenezwa na manyasi na place kama shade ya kukinga kivuli vile. So huyu jamaa alikuwa yafanya kazi pale, na pale mahali ambapo wafanya kazi sana sana kuna hao wafanyaji kazi wa kutoka Kenya, wafanyaji kazi ambao ni wafanyaji kazi wa ndani ya room, ndani ya nyumba, yani tunawaita house girls, eh. Walikuwa sana sana wakija pale kuleta watoto wacheze, yani hao wasichana kutoka, I mean, huyu wasichana ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba wanaleta pale watoto wa mabosi wao waje wacheze pale. So ile kuonana nao wasichana wa pale kutoka Kenya, msichana akaona, mvulana akaona afadhali arushe mistari, yani atongoze one of the lady ambayo yuko pale. So akawa ana ile njia bado yeye anataka kumtongoza yule msichana, kila akija yamuongelesha, wana ule ukaribiano, wakachange number, wanazungumza, kwa sababu wote walipatana na wakaanza kupendana ile kisirisiri, yani kiasi ya kwamba kila mtu aogopa kuambia ukweli mwenzake, lakini sasa kuna ile letee zawadi, wanaleteana mazawadi hivi na hivi na hivi na hivi, mpaka ikajulikana, mpaka mabosi wa huyu msichana wakawa wanajua kabisa huyu msichana wetu akienda kule kuna rafiki yake ambaye ni security ambao wanahusiana ama wana mahusiano ama wanataka kuhusiana, yani walikuwa sha click kabisa in a way that mpaka hawa watoto wa mabosi, hawa watoto ambao wanachukuliwa na huyu msichana mfanyaji kazi kumpeleka kule parking ama kupeleka kule parking wakacheze, walikuwa wanajua kabisa kwamba mvulana fulani ana uhusiano na anti yetu, yani anajuana na anti yetu vizuri, anajuana kwa vilemba. So you see guys, ikaendelea hivyo, na ile time ilivyokuwa inazidi kuendelea, it happened a day that kwa ile nyumba ya yule msichana ambaye afanya kazi, ile nyumba ya yule msichana ambaye afanya kazi, kukapotea vitu fulani pale vya huyu msichana, vya huyu mama alimwajiri huyu msichana kutoka Kenya. Huyu mama aliajiri huyu msichana kutoka Kenya, mama wa Kiarabu alimwajiri huyu msichana kutoka Kenya. Kwa ile nyumba yake kulipotea dhahabu ambayo inagharimu pesa nyingi sana. So ile dhahabu ilipopotea pale ndani ya nyumba, alijua kabisa ambaye amechukua dhahabu, it's either mimi nimeireplace, yani yeye mama ameiweka mahali ambapo hakumbuki, ama mfanyaji kazi wake ameificha. So wakajaribu kuita polisi waje wamjudge huyu msichana, yani waje wamuulize, inaitwaje interrogation, eh? Waje wamuulize maswali huyu msichana kama aishaiona hiyo dhahabu mahali ama ashaichukua hiyo dhahabu. Msichana alipokuja ulizwa, msichana akahakikisha akasema, mimi sijachukua dhahabu mahali na sijaiona na dhahabu mahali, wala huyu mama wangu hajaniambia kama hapa ndani ameweka dhahabu kiasi fulani ama nini na nini, hajaniambia kitu kama hicho, na mimi sihusiki na kuangalia vitu vyake mpaka leo. But ile ibidi ifanywe inspection kwa ile room yake, itafutwe kwa ile room yule msichana, kukatafutwa ile dhahabu kila mahali, vitanda vikatolewa, madro zake kila mahali katafutwa, yeye mwenyewe akasachiwa kila mahali kwa ile room, dhahabu haikuonekana kabisa, dhahabu haikuonekana mahali popote. Mapolisi nao pia wakasema, mama, acha tuangalie upande wako, inaweza kuwa pia umeweka mahali ambapo umesahau. Ikaangaliwa kule kwa yule mama pia, lakini haikupatikana kabisa, haikupatikana ile dhahabu. So wakauliza kama huwa kwa wageni hapa, akasema yes, wako wageni kutoka familia yangu wanakuja sometime, but sidhani kama wanaweza nibia hao. Ambao eh. So polisi akabidi aulize huyu ana watu ambao yajuana nao huko nje. See where the problem comes now. Akauliza polisi, akauliza huyu mama, huyu msichana wako afanya kazi, ana watu ambao anajuana nao huko nje? Mama akasema kweli, yes, ako nao, ana rafiki yake ambao anajuana sana, anafanya kazi security kampuni fulani na anafanya kazi park, yani kule ambako yachukua watoto wangu yawapeleka kwenda cheza, kuna jamaa ambaye ni security huko kutoka Kenya, mtu wake ambao anaongea sana na wanaojuana. So polisi walipoambiwa hivyo, akili yao tayari ikatrigger, kajua kabisa park fulani, kwa sababu securities ambao wanafanya kazi wana uniform zao, na zile uniform zao zimeandikwa security na bado zina lebo ya kuonyesha which company of security is that, yani kampuni gani ya security ndio hiyo, na inaonyesha kabisa, na kila kampuni inajulikana ofisi yake iko wapi. So kama kweli msichana akafuatiliwa, lakini maskini mwenyewe alikuwa hajui kama amefuatiliwa. Yule akaenda zake ile siku ameenda park, the other day ameenda park na watoto. Sasa hajui maskini kumbe kuna CID ambao wanamfuatilia. So akaenda park, akaenda akaketi na yule mvulana tena pale, watoto wanacheza, kia akaketi na yule mvulana anaongea, yule security maskini hawajui kitu gani chaendelea, na watu wanapita wanaendelea, wanajua tu hao ni watu wanapiga zoezi ama ni watu pia wamekuja park, hawakujua ya kwamba wanachunguzwa hao maskini. So as the time goes, huyu msichana akamaliza ile time yake ambayo afaa arudi nyumbani, akarudi nyumbani. Ile time ya rudi zake nyumbani, huyu kijana akachukuliwa. Yeye alikuwa hajui maskini. Aliporudi tu, alipotoka, huyu kijana akachukuliwa, akaambiwa, baba, leo uenda police station uende ukajibu mashtaki kwa sababu kuna dhahabu imepotea kwa nyumba yule msichana, na inasemekana hiyo dhahabu ilikuja ukaletwa wewe ukapewa. Mvulana kama kweli naye pia akachukuliwa akapelekwa kwa police station, akaenda kaulizwa kuhusu dhahabu. Msichana mvulana akasema, I don't know anything about dhahabu, Sijui chochote kuhusu dhahabu. Akaambiwa tutakuchunguza, akapelekwa paka accommodation kule ambako yakaa, wakaulizwa wale roommates wake, ile room ikachakurwa, hakuna dhahabu ambayo imepatikana. Na wale polisi wakaenda mpaka kwenye kampuni ya huyu mvulana, wakaenda wakapeleka ile kesi ya kwamba tumepata mvulana wenu ni suspect, tunamshuku ya kwamba alipewa dhahabu na msichana fulani ambaye afanya kazi kwa Mkatari, dhahabu ilipotea kwa hiyo nyumba, na tunashuku ya kwamba huyo msichana alichukua dhahabu akaileta kwa huyu mvulana wenu, kwa hivyo tunamsuspect, na sasa hii tuko under investigation ili tujue ya kwamba ni yeye alipewa kweli ama sivyo. So unajua kampuni nyingi za security ama kampuni nyingi ambazo ziko huku hazitaki kuharibu jina lake, hazitaki kuharibu jina lake ili zikakosa kazi nje. So kampuni kitu kilichoamua iliambia polisi kama ni kweli basi walichukua, sisi tutafanya investigation zetu, na tukimpata na hatia sawa, tukimpata hana hatia pia sawa, na tukimpata na hatia ama hana hatia, sisi bado tutampeleka nyumbani, kwa sababu we are not ready to dent our company's name. Yani hawako tayari kuharibu jina la kampuni yao ya security. Kama kweli kampuni ikamfanya pension pia, wakauliza kila mahali, lakini wakahakikisha huyu jamaa hana adhabu yote na hakuna madhabu ambayo ashauza popote. After kujua ya kwamba huyu jamaa hana adhabu yote, kitu ambacho walifanya kampuni, kwa sababu hawataki kampuni yao itajwe na jina baya, kitu walifanya walichukua huyu jamaa wakamregesha Kenya. So they took this guy back home. Huyu jamaa alikuwa na asili ya Kisomali lakini alikuwa anatoka Kenya, anatoka side inaitwa Eastleigh, Nairobi. Akamregesha Kenya na kazi yake ikawa imeisha hivyo maskini. Na at the moment you are talking about sahii, hatujajua kama huyu msichana pale ndani ya nyumba kama aliregeshwa naye pia ama bado yuko pale ndani ya nyumba na shughuli yake yashughulika vipi, siwezi elewa. The guy told me this story na mpaka kanambia ile park ambayo anaenda, those people who are in Qatar they know Mia Park. There's a park called Mia Park. Kuna park ambayo inaitwa Mia Park. Ukienda huko, huyo msichana huwa alikuwa anapeleka watoto huko kwenda cheza. So guys, we have to learn from this story ya kwamba sio wote unaopatana nao ni watu wazuri na sio wote unaopatana nao background yao ni nzuri, kwa sababu unaweza patana na KG leo ukafikiria umepatana na mtu mzuri, kumbe background yake ni mbovu na ikakufanyia ukaingia matatani just because of me. Sasa unaona maskini kijana wa watu alikuwa yaenda pata mapenzi, lakini mapenzi yakabandikiwa wizi pale. Alipobandikiwa wizi amekosa paka kazi yake ambayo alikuwa ifanya, amerudishwa Kenya na time ambayo alikuwa hata hayuko willing kurudi Kenya at the moment. So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video. See you.